Somo letu ni ufalme wa mbinguni, sehemu ya pili hii. Last week tulijifunza sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutakuwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 10, mstari wa 24 hadi 30 ndio tutakaposomea hapo kwanza. Mimi nitasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 13:24 anasema hivi: Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda mafungo katikati ya ngano, akaenda zake.
Akapanda magugu.
Akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye shamba, wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Imepata wapi basi magugu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuomba. Utukuzwe na kuinuliwa wewe Yesu uliyekuwa mfalme, unayetupatia maandiko yote ili tujiandae kwa ajili ya ujio wako, kwa ajili ya hukumu, kwa ajili ya siku ya mwisho. Tukushukuru kwa mapenzi yako. Maana usingekuwa na upendo usingetuambia kweli yote ya mbinguni, lakini kwa sababu upendo wako ni mkuu, ndio maana tunakushukuru kila wakati, kila wakati tunapolala na kuamka. Hasa tena tukushukuru kwa somo nzuri ili basi nalibariki somo hili nikiomba Bwana litawaliwe na wewe, lihubiriwe na wewe, malaika kwa neno akilihubiri na Roho Mtakatifu akavuvia neno hili na kutufunulia zaidi, ili tupate kulielewa, kufungua sisi akili ili tuweze kuelewa maandiko kama ulivyozifungua akili za mitume wakaelewa maandiko. Na sisi tuomba leo tufunguliwe akili zetu, tufunguliwe tuelewe maandiko Bwana. Nakemea kila mpango wa giza ulio kinyume na somo hili. Nakemea kila mpango wa wachawi ulio kinyume na somo hili. Bali naomba ufalme wako ukaonekane hapa, tukafundishe sawasawa na vile yaliyokuwa makusudi yako Bwana. Amena.
Amen.
Last time tulijifunza kuhusu ufalme wa mbinguni. Wakati tunajifunza kuhusu ufalme wa mbinguni jinsi ulivyo, tuliona mambo mengi ambayo yalielewesha mwanadamu na kumwandaa mwanadamu kuingia katika ufalme wa Mungu, ama unaweza ukafeli usipofuata yale mambo ambayo tuliyazungumzia last week. Lakini kikubwa zaidi sana tulichokiongelea kikubwa ni jinsi ya kusamehe. Kuhusu ufalme wa mbinguni part 1 tulizungumzia sana kuhusu msamaha. Kama tusipowasamehe wa ndugu, kama tusipowasamehe yeyote aliyo mbele yetu, Yesu Kristo akasema ndivyo ilivyo na Baba yangu wa mbinguni hata wasamehe na ninyi maovu yenu. Kwa hiyo ili tuurithi ufalme wa mbinguni kulingana na last time, hii ni catch up. Ili tuurithi ufalme wa mbinguni inabidi tuwe watakatifu katika njia ya kusamehe. Inabidi tuwe watakatifu katika njia ya kufanya nini? Ya kusamehe wengine. Tusamehe watu, tuwapende watu, tuwajali wengine. Utakatifu unakuwa ndani na nje. Nje tunaambiliwa acha wigi, acha makeup, vala kujisitiri, acha lipstick, acha malaya, acha vyote vya nje. Huo ni utakatifu wa nje. Utakatifu wa ndani tunaambiliwa penda, samehe, neno, soma neno, tii neno la Mungu. Mtu wa ndani ashibe kwa neno, kwa matakwa yake ya ndani, na mtu wa mwilini, yani huyu anaonekana naye aonekane katika utakatifu. Tusijitahidi kamwe kuwa watakatifu tu kwa mwili na kwa muonekano, alafu ndani tunakataa kabisa yanayoandikwa katika neno la Mungu. Takuwa kama Mafarisayo. Farisayo walikuwa wanaonekana muonekano mzuri, lakini Kristo alipowachunguza kwa matendo, hapa siongelee wagonjwa, naongelea watu wa tabia za kuiga, siongelee wagonjwa, mtu asielewe vibaya. Mafarisayo walikuwa na tabia ya kuonekana wao ni wazuri nje. Naona mfarisayo ana koti nzuri, ananukia perfume nzuri, ana kanzu, ana joo, ana vitu vizuri. Unasema vala mtumishi wa Mungu.
Lakini 23 Mathayo akawagusa wote, akaona hawa wote si kitu, japokuwa wanavaa vizuri, ndani wameoza. Akaanza kuwafananisha. Mfano wa kwanza, ninyi mmefanana kama kaburi iliyopakwa chokaa, lakini kwa ndani ni harufu mifupa iliyooza. Akawaambia, enyi Wafarisayo wanafiki, mnasafisha kikombe nje tu, lakini ndani mnabaki uchafu. Ni bora kusafisha kwanza ndani, alafu nje nako kutaonekana sawa. Akawaambia Wafarisayo, ninyi wanafiki, kwa sababu ya tabia zenu mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ambao tunajifunza leo. Mnawafungia watu ufalme wa mbinguni kwa sababu ninyi wenyewe mnajua hamtaingia. Kuna watu wanaishi kufungia wengine katika kazi ya Bwana. Kuna watu wako hapa kufunga wewe usiingie mbinguni. Na ili waweze kukufunga usiingie mbinguni, lazima waanze kulificha neno ndani ya kanisa. Kwa hiyo ukifichwa neno, mtu wa ndani hatakuwa developed. Atakuwa yule mtenda dhambi, tenda dhambi, tenda dhambi, tenda dhambi, kwa maana neno limeenda mbali. Neno ni chakula cha nafsi. Neno akilishwe, nafsi ikilishwe neno vizuri, nje kutakubali kweli kweli. Lakini sasa tumekuwa na watu waliofichwa neno, lakini wako na Biblia, lakini ni wachawi, lakini ni wambea, lakini ni wahongo, lakini walevi, wamo ndani ya kanisa, ni wagomvi, hawasamei, hawapendi, hawavumilii, wanaongozwa na akili yao vile wanavyowaza tu. Anaongozwa na akili, anajiinua, anajiongoza hivyo mbele za Bwana. Sasa huo sio utakatifu. Usitishwe na mtu kwa sababu ya kujifunga kitambaa kama hujachunguza vizuri. Sitishwe na mtu kwa sababu amevaa kikanzu. Anaweza kavaa kikanzu kumbe ni agent wa kuzimu. Anaweza kifunga kitambaa akaja kanisani kumbe ni agent wa kuzimu. Tuchunguze wanaokuja ndani ya kanisa. Si wakati wa kuaminia kila anaokuja kanisani na kuanza kumpatia mahagi. Chunguza. Sasa huyu mfalme akapanda, Yesu akaanza kutoa mfano ili kutuambia, ili kutuweka sisi tunaelewa juu ya ufalme wa Mungu. Akasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu mmoja, bwana mmoja mwenye nyumba aliyepanda mbegu njema katika konde. Baada ya kupanda mbegu wakatoka nje. Baada ya masiku ile mbegu ikaota ikakua. Ilipokuwa kumbe ikaota na nini? Na magugu. Amepanda mbegu njema katika konde. Amepanda yani mbegu nzuri. Huyu bwana, huyu mwenye shamba amepanda mbegu, ana expect aone mbegu ile ile aliyoipanda. Lakini ghafla mbegu ikaota na magugu yakaota, akaanza kusema hii si mbegu yangu hii. Ile sasa limeshakuwa gugu, mbegu ndio hiyo hapo. Baada ya hapo watumwa wakaenda katika konde. Kufika katika konde wakakuta magugu yameota, na watumwa wa mwenye nyumba na wao wakaanza kushangaa, hii mbegu, hii gugu, haya magugu yametoka wapi? Maana twajua baba yetu, bwana wetu alipanda mbegu njema katika konde hili, lakini magugu yamekuja wapi? Labda waliulizana, bwana hatukuwa na yeye, tunajua kabisa bwana wetu alipanda mambo mazuri, lakini twashangaa katika konde limejaa mbegu nzuri na pia limejaa mbegu mabaya. Haya magugu yametoka wapi? Haya magugu yanatoka wapi? Akasema na sisi hatujui, acha kwa twende kwa Bwana tukamuulize mwenye nyumba. Kufika pale kwa mwenye nyumba mchenje. Kufika pale kwa mwenye nyumba ukafanya nini? Kufika pale kwa mwenye nyumba wakamuuliza mwenye nyumba, bwana wao, bwana, haukupanda mbegu njema katika konde? Haukupanda mbegu njema katika konde? Bwana wake akasema ya kwamba ndiyo, nimepanda mbegu njema. Sasa haya magugu yametoka wapi ambayo tumekwenda kuyaona katika shamba? Haya magugu yametoka wapi?
Bwana wao akasema, ni adui ndiye aliyepanda hayo magugu. Wote magugu na ngano na mbegu njema zote ziko katika konde, zote zinafanya kazi katika konde, zote zinaishi katika konde moja, ambako Bwana aliyepanda mbegu njema anajua ya kwamba kulishaingia adui katika eneo fulani. Yeye ni ngugu, akanda akapanda gugu mwenzake, matendo yasiyofaa. Ndio maana 28, tuko Mathayo 28 sasa, akasema, akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkafanya nini? Mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Watumwa wakaanza kuomba ruhusa ya kuweza kung'oa yale magugu, kwa sababu ni kitu ambacho hawakufurahishwa nayo. Hata watumwa hawakufurahishwa kuona katika konde la bwana wao, eneo ambao bwana wao amepanda mbegu nzuri, kumeota vingine ambavyo si vile bwana wao ama Bwana alivyovipanda. Akaenda akawaambia, ni adui ndiye aliyepanda hizo mbegu, hiyo hayo magugu ndiyo, si mimi, si mwingine, ni adui alikuja akapanda mbegu katikati ya, akapanda magugu katikati ya mbegu. Watumwa wakalia wakamwambia, Bwana, waonaje sisi kwenda na kuanza kuyang'oa yale magugu? Waonaje sisi kwenda na kuanza kuyang'oa yale magugu? Waonaje? Akasema, hapana, msing'oe ngano sasa hivi, msing'oe magugu sasa hivi. Kwa nini Bwana? Kwa sababu wakati inapokuwa mnang'oa hizo ngano, haya magugu, wakati inapokuwa mnang'oa haya magugu, ndio mnaweza mkang'oa na ngano njema ama mbegu njema, na ngano zile sitaki zing'olewe. Muyaache, imuziache hizi ngano na haya magugu, wakomai, wakulie, waabudie pamoja. Watumwa wake wakasikiliza sauti ya bwana wao. Watumwa wakaelewa sauti ya bwana wao, wakasema ya kwamba hatutakwenda kung'oa sasa hivi hadi pale Bwana utakapotuambie sisi kwenda kung'oa, au hadi pale mavuno yatakayokomaa. Yesu katika mfano katika mstari wa 30, katika mstari wa 30 akasema hivi. Mstari wa 30 akasema, mstari wa 20 wa 30 akasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, yafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Wanafunzi wakaambiliwa, watumwa wakaambiliwa na bosi wao ya kwamba muache magugu yachangamane na ngano. Kuna watu wanakuwa katika makanisa, wakiona wamekuwa na kitambaa wanakifunga vizuri. Kuna watu wamekuwa katika makanisa, wakiona wanavaa kikanzu kazani wameokoka, kumbe ukichunguza ni gugu, hajawahi kuokoka, hajawahi kugeuka. Sasa watumwa wao, samahani Bwana, watumwa wao wakaenda kufanya nini? Wakaenda kumwambia Bwana, tunataka tung'oe, tuyang'oe ng'oe na kuyakata magugu yote, ile ngano yote vizuri, bila matatizo, bila shida, bila matatizo, bila shida. Mje nani? Bwana wao akasema, muyaacheni hayo, muyaache magugu yakomae pamoja na ngano, lakini itakuwa wakati wa mavuno utakapofika, mimi mwenyewe nitasimama na kuwaambia wale wanaovuna ya kwamba muyakusanye kwanza magugu yote, muyakusanye kwanza magugu yote, alafu mkayafunge magugu matita matita katita, ili mnafunga gugu Kwa tita ili mnafunga gugu, katika tita ili mnayaweka matita matita wa banchi ya watu 50 mnaifunga, mnaiweka huko. Banchi ya watu 200 mnaifunga, ya watu 5,000 mnafunga, watu 50,000 mnafunga matita matita. Baada ya kuyafunga haya magugu, munayatupa katika moto. Yesu akawaambia watumwa wake hivyo, na Yesu akaondoka akawahaga makutano. Wakati Yesu alipowahaga makutano, Yesu wanafunzi wake kumbe hawakuelewa ni nini ni maana ama nini maana ya mfano wa magugu ya kondeni. Wanafunzi walisikiliza hii pati yote ambayo tunatoka kuexplain, wakaisikiliza, wakaielewa, wakisikiliza, lakini hawakuielewa samani, kwa sababu hawakuielewa. Na wakati Yesu alipotoka akawaaga makutano na akaingia katika nyumba, wanafunzi wake wakamfuata, wakamwendea, wakamwambia, Bwana, hatukuelewa mfano wa magugu ni nini. Twaomba Bwana utufafanulie ni nini maana ya mfano wa magugu. Ndio maana tunasoma Mathayo 13:36 hadi 43. Akasema hivi, Mathayo 13:36 hadi 43, anasema hivi: kisha Yesu akawahaga makutano, akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wanafunzi hawakuelewa kwa mara ya kwanza, maana mfano ulikuja kwa jinsi ya kibinadamu. Yesu alipoongelea konde aliongelea ni shamba, sivyo? Ni kitu konde, tukijua shamba, tukisikia konde tunajua ni shamba kwa akili zetu. Tukisikia magugu tunaelewa magugu chochote kinachoota katika shamba ambacho si kile ambacho ulichokipanda, majani ambayo huwezi ukavuna. Akaongelea kuhusu mbegu, tunajua mbegu ni mbegu ya maharagi, ya karanga, si tunajua hivyo. Lakini wanafunzi walipoona akasema, huyu Yesu, haya mbegu, karanga, wavunao, adui, hatukuelewa. Yani ulikuwa unaongea ongea, tulikuwa tumepotea. Twaomba utueleweshe ufalme. Yesu akawajibu akawaambia, yule aliyepanda mbegu njema ni mwana wa Adamu, yaani ni mimi Yesu Kristo. Mimi ndiye ninayepanda mbegu njema. Hakuna mwingine awezaye kupanda mbegu njema duniani. Hakuna mwingine awezaye kukushauri. Anaitwa mshauri wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa amani, Yesu Kristo. Ukitaka ushauri wa ajabu na ushauri nzuri, mfuate Yesu Kristo, atakupatia ushauri nzuri. Ukitaka matunda, kuzaa matunda mazuri, mfuate Yesu Kristo, utazaa matunda. Akasema azipandaye mbegu njema si mwingine ni mimi mnamniona hapa, ni mimi. Ndio tunaelewa hapo. Alafu lile konde, wanafunzi wanauliza, lile konde ni ulimwengu. Sisi tukizani konde tunaanza kuangalia ni shamba, alipanda mchicha ya matembele. Kumbe konde aliliongelea Yesu Kristo na akapanda mbegu, alipanda katika ulimwengu, katika dunia ambako sisi tunaishi. Wanafunzi wakasema asante. Halafu mbegu njema ni nini? Akasema mbegu njema ni nini? Ni wale wana wa ufalme. Ndiyo mbegu njema, ndiyo mbegu njema ni wale wana wa ufalme. Wanafunzi tena wakajua. Kwa hiyo kumbe duniani, ulimwenguni umo kuna watu ambao ni wana tayari wa ufalme.
Kuna makanisa ambayo tayari ni makanisa ya ufalme wa mbinguni.
Amen.
Wanafunzi wakashuka, na hasa yale magugu ni nini? Wagugu akawaambia ni nini? Ni wale wana wa yule mwovu. Unaona? Kuna watu ni wana wa ufalme wa mbinguni, kuna watu ni wana wa yule mwovu. Na yule adui aliyepanda ni nani? Yule adui aliyepanda Ibilisi. Kumbe shetani katika ulimwengu ambako Yesu Kristo alikuja akapanda mapando yako mema, akapanda tabia njema, akapanda mawazo mazuri. Shetani naye ka usiku usiku akajipenyeza katika konde, akajipenyeza katika ulimwenguni, akaweka mapando yake. Na alipoweka mapando, watu wakaanza kufuatiliana, kupenda na kufurahia mapando ya nani? Ya shetani. Wakati wanafurahia mapando ya shetani, wakawa ni wana wa yule mwovu. Kwa hiyo unaweza ukawa katika kanisa usipolipanda mbegu njema ambayo ni Kristo, ambayo ni neno, unaweza ukajua uko ndani ya kanisa, lakini uko mwana wa mwovu, kwa sababu mbegu njema haimo ndani yako. Ukisoma Mathayo kama sura ya 8 ile, Yohana sura ya 8:44, Yesu anawaambia matendo ya baba yenu ndiyo ninayopenda kuyafanya. Huyu baba yenu Ibilisi alikuwa muuaji, si sasa, tangu zamani. Asemapo uongo useme yaliyo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo analeta mapando ya makeup shetani. Na ukifuatilia mambo ya makeup, mambo ya umalaya, mambo ya ugay, mambo ya lesbian, ushoga, usagaji, ukayafurahia ukaona Mungu ni yake sawa jamani, wewe ni mwana wa muovu, kwa maana ndiyo matendo mapando ya adui. Sote tuko katika ulimwengu, wazuri na wabaya, wema na waovu, wako katika ulimwengu mzima, wako katika kila kanisa. Ndio maana unaweza ukaona mtu amekuja kanisani, kaza anapiga koti ukasema bwana mtumishi wa Mungu. No, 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 no. Uchunguza, huyu ni gugu au huyu ni mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watumwa wakijikuu wanataka kumbe waende kung'oa, kukata nini? Wale watendao mabaya. Sasa wakashuka akasema wale wavunao ni wanani? Akasema wale wavunao ni malaika. Oh, tumeelewa kidogo, tueleweshe kidogo. Alafu mavuno, akawaambia mavuno ni siku ya mwisho. Hawa mitume wakafurahi, wa mitume wakafunguliwa. Ndio maana unahitaji Roho Mtakatifu kufungua ya yote. Haya yote yaliyoandikwa humu hayahitaji wewe kwenda shule kusoma theology. No, no. Yanahitaji Mungu kukaa ndani yako, kucooperate, kufunua mafunuo. Yanahitaji Roho wa Mungu akikaa atakufunulia ya siri za Biblia. Utaona vitu ambavyo vinatembea, vinaongea katika neno hili, kwa sababu unafunuliwa na Kristo mwenyewe. Akafunulia wa mitume ku understand maneno ya mbinguni, ku understand mfano ya kwamba mimi napanda mbegu njema, lakini kuna mwingine anayepanda mbegu mabaya ambayo yanaitwa magugu, na magugu ni wana wa uovu. Mbegu njema ni wale wasikiaye sauti yangu na kuifuata. Ni kanisa linalofundisha kweli yangu na kunifuata. Sio kila kanisa linaitwa mbegu njema. No, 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 no. Wanafunzi wakamuuliza. Sasa Yesu Kristo akasema, basi kama vile ilivyokuwa katika shamba lako la kawaida, unaenda kulima, labda unapanda miogo, baadaye unaona majani yengine yanaanza kuota, utayaacha yakaekae vile? Utayang'oa. Baada ya kung'oa utafanya nini? Utayakusanya magugu na kuenda kuyachoma mahali fulani, cho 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 cho, ili mpunga ukae vizuri, ili mwogo wote vizuri, ili unavyoondoa vichafu unavichoma moto. Tuangalie, ukikata mti yale matawi yote katika shamba utayaacha yakae pale ndio upande? Hapana, utayakusanya kusanya mahali fulani, unayachoma moto. Yesu akasema kama vile magugu katika konde La kawaida hili sasa, Kama vile mkulima anavyokatakata magugu yote na kuyakusanya na kuyatupa motoni, ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Bwana, yani mimi nitatuma wamalaika katika pembe zote nne za dunia, nitawatuma wakusanye machukizo yote na hao wayatendao machukizo, yaani maovu yote na watenda maovu, umalaya wote na wamalaya, uongo wote na wahongo, ulevi wote na walevi, sivyo? Wote siku ya mwisho Bwana atafanya nini? Bwana atawatuma wa malaika zake awakusanyi wote watendao maovu, watendao machukizo, watendao mabaya siku ya mwisho. Alafu tufanya nini? Alafu wote watatupwa katika moto. Na baada ya kutupwa katika moto ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Mfano unatuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Mfano unatuandaa kwa ajili ya hukumu ya Yesu Kristo. Unapokuwa unasali, usisali kwa sababu ndivyo unavyotaka wewe. Usisali kwa sababu ndivyo mimi nataka kusali hivi, ninakuja mahali fulani sikukuta yale ninayotaka naondoka. Wewe si wa Kristo, wewe ni gugu. Yaani unakwenda kanisani unaisha kuwa na vision ambayo utaileta ndani ya kanisa, alafu sisi tunaongozwa na vision ambayo Mungu anaiweka katika neno lake. Sasa ukileta ya kwako unakuja kucontrol maandiko, unakuwa nabii wa uongo, muumini wa uongo. Gugu litakusanywa na kutupwa katika bahari ya moto, sio bahari ya maji, ziwa la moto. Ndiko kutakapokuwa kulia na kusaga meno. Unajiandaaje juu ya kuja kwa Yesu Kristo? Unajiandaaje juu ya hukumu ya Yesu Kristo? Aka tusome kwa Mathayo hapo hapo 17, 13, 47 hadi 50. Akasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno. Unaona eh? Akatoa mfano mwingine tena kwa ajili ya ujio, kwa ajili ya siku za mwisho. Ulimwengu huu hautadumu hivi. Dunia hii haitakuwa ni hizi siasa tunazoziona. Kanisa litanyakuliwa. Wabaya wanaoishi ndani ya kanisa na kujiona wao wana elimu, wana akili na usiasa, hiyo siku siasa itaondolewa. Mungu akasema, ama Kristo akasema, mkombozi akasema, mwokozi akasema, mwanakondoo wa Mungu akasema ya kwamba mfano mwingine ndio huo. Wanafunzi mnisikilize, ninyi mnisikilize, kuhusu ufalme wa Baba, kuhusu ufalme wa kwetu mbinguni unafanana na juya. Unajua juya? Juya ni wavu. Wavu lililotupwa katika bahari. So unaona watu ukiangalia YouTube unaangalia jinsi ya kuroa samaki. So unaona jinsi wanavyotupa mawavu katika bahari. Wanalitupa ilo juya, wanalitupa ilo wavu vururu baharini. Ghafla wakaanza kukokota. Mkwabo nuebolo. Wakaanza kukokota. Ghafla juya yote imejaa na samaki. Wanaanza kupiga keke, vigeregere. Tumepata samaki. Kukokota, wakakokota ule mkwabo, ile juya, ule wavu wote hadi pwani, yani nchi kavu pale. Wale watendakazi wakaanza kubagua samaki wema na waovu. Akasema huyu ni mwema, mkono wa kulia. Huyu ni mwovu, mtupe kwenye mchanga huko. Huyu ni mwema, ingiza kwenye ntumbwi. Huyu ni mwovu, mtupe kwenye mchanga. Huyu ni mwema, ingiza kwenye ntumbwi. Huyu ni mwovu, tupa kwenye mchanga. Baada ya kuwatenganisha wale wa samaki wazuri na wabaya, wazuri wema wameingia katika ufalme wa Bwana, ndio Hao wema wanateketezwa.
Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho, ya kwamba mwana wa Adamu atawatuma malaika wake kuwatenga wema na wabaya, waovu na wazuri. Watatengwa. Hawatatuacha sasa tena tuishiishi sisi na wabaya humu. Tunaishi na wagei humu. Tukienda sokoni unaona mtu anakusalimia hai, kumbe ni gay, kumbe ni lesbian. Siku ya mwisho Mungu hata hataki watakatifu kutengamana na waovu. Kwa sababu tunaishi katika konde ambalo kila adui alipanda na Yesu Kristo akapanda. Sasa wakati wa mwisho ni kutenganisha waovu waende kwa baba yao na wabaya, na wazuri waende kwa baba yao. Kila mtu ana baba hapa. Sasa kama vile ilivyokuwa wa malaika wakishakusanya wanadamu watendao machukizo, wanatupwa motoni. Wale watendao machukizo wanatupa motoni, lakini sasa wale wenye haki ndipo watakapong'aa kama jua mbinguni. Ndipo watakapofanya nini? Watakapong'aa kama jua mbinguni, yani katika ufalme wa baba yao. Sasa ujiulize, uko katika mbegu ipi? Matendo unayokuja nayo kanisani yanawakilisha wewe uwe ni wa Mungu, ama unakuja kanisani kwa sababu ya stress, ama unakuja kanisani kwa sababu unakosa pa kwenda, ama unakuja kanisani kwa sababu siku hiyo uonekane uko mkono wa kulia wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa si eneo ya kuja kusema uongo, maana Mungu anaona. Unatoka huko unakuja ndani ya kanisa la uongo, Mungu anaona. Na kwa sababu anaona, anakuweka, anakuachilia na uongo wako wote udumu nao katika kanisa, na umbea wako wote udumu nao katika kanisa. Wenzako wanatafuta Mungu kwa bidii na kukuamanisha, wewe unakuja na uongo, anakuachia kaa na uongo. Lakini siku ni ya mwisho ambako gugu litaenda motoni na wale wana wa ufalme watang'aa kama jua katika ufalme wa baba yao. Acheni uongo, acheni uasherati, acheni kutoa mimba, acheni umalaya, acheni dhambi, ili Bwana akuone wewe ni mwenye haki. Acha tuangalie Ufunuo. Ufunuo 20 na 20 mstari wa 10. Tayari? Ufunuo 20 akasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupa katika ziwa la moto na kibiriti, alimo yule nyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Tumeona ni watu wangapi? Watatu, sivyo? Watu watatu ambao wameingizwa katika lile ziwa la moto ili wateswe mchana, asubuhi, milele na hata milele. Ni watu wangapi? Lakini watatu anakwenda kukuta wawili tayari walishakuwa ndani ya shimo wa moto, sivyo? Anakuta nani? Yule nyama. Tunaanzana na yule nyama kwanza. Katika maandiko ya kibibilia, mnyama atakuwa ni mtu kama mimi, mwenye kuongea, aliyezaliwa na mwanamke kama mimi, ajuaye kusema vizuri, akili na ni tabia yake ya kwanza, anayejua kuongea maneno ya ushawishi mazuri ambayo watu watashawishika nayo, aliyekuwa na akili nyingi sana, aliyekuwa na elimu, aliyekuwa na mamlaka, yani nguvu za roho, anayekuwa na connection kati yeye na shetani kama rafiki, kama baba na mtoto. Mnyama. Kwa lugha nyingine, mnyama anaitwa mpinga Kristo. Kwa nini anaitwa mnyama? Anaitwa mnyama, jina la mnyama linawakilisha tabia yake ya ukatili. Huyo mpinga Kristo atakuja kupinga kila kilichoandikwa katika Biblia hii. Sisi tunajua Yesu Kristo alikufa, Baada ya siku tatu atafufuka, atasema sivyo, ni uongo. Tunajua mwanamke usivae mavazi yapasayo mwanamume. Mpinga Kristo atasema vaa. Mwana atasema tunajua Biblia inatuambia usisuke nywele mwanamke, funga kitambaa unapomsali Bwana. Atakuja kusema suka, acha kufunga kitambaa. Lakini kikubwa cha ajabu na cha kusikitisha kupitia mtu huyu, atajiita yeye ni Kristo. Unaona siku ya mwisho. Sasa huyu mtu atakuwa anasimamia madaraka ya serikali. Atakuwa ni nani? Ni mtu wa serikali. Nye siku za mwisho itakuwa serikali moja ikiongozwa na mpinga Kristo. Akisema na huyu mpinga Kristo anaziniu, yani ana watu wana 100% eneo atakapokuja itatokana na ufalme wa Kiromani, labda anaweza katika Italia ama nchi yoyote katika Ulaya. Ndio maana wengi wanashakia NATO, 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 NATO. Anaweza akajibuka pale mpinga Kristo bufu, akaweka kuanzia leo serikali moja, kuanzia leo mimi ndiye Kristo. Sasa ametoa kiburi yote ya kutawala ulimwengu wapi huyu mtu? Atatoa kiburi na yote na nguvu zote za kuimiliki ulimwengu kwa shetani. Atawamilikisha watu na kutawala watu za kishetani. Kwa lugha nyingine, kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, kule kuzimu shetani atachukua mamlaka na kumvika mpinga Kristo na kumwambia tawala, fanya kazi yangu. Yesu Kristo ama Mungu wetu, ili aweze kutawala ulimwengu na kuonekana, kutembea, kutenda na kufundisha matendo yake haya ambayo tunayasoma. Yesu Kristo kila jambo lawezekana kwake. Alijigeuza, akavaa mwili, katembea, kafundisha, mwisho wa siku akarudi tena nyumbani. Tukajua matendo ya Kristo yawezekana kwake. Kwa shetani hayawezekani. Na ili yale kusudi la shetani liwezekani, lazima ataweka representant. Ule representant wake ule atamwakilisha ya kwamba huyu ndiye shetani mwenyewe. Atakamata nguvu zote anampatia huyo mpinga Kristo. Mpinga Kristo anafanya kazi kwa nini? Kwa kutumwa na shetani. Hatakuwa na nguvu za hali ya juu, watatenda miujiza ya hali ya juu, hatakuwa ni tajiri wa hali ya juu. Sasa kwa sababu ni yeye yuko wakati huo, atakuwa very dangerous, very danger kushinda nani? Kushinda shetani mwenyewe. Yesu Kristo anasema nitaanzana na wewe. Wewe ndiye nitakayeanza, kwa sababu wewe ndo mbaya zaidi. Unaishi katikati ya watu, ulipotosha watu kwa matendo potofu. Naanzana na wewe. Atamkamata, atamtupilia katika lile fungu, lile ziwa la moto. Atateseka humo mchana, usiku, kila wakati, milele na milele. Akasema shetani amekwenda kukuta mwingine pale katika ziwa la moto. Ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo ana kazi na yeye anatumwa na shetani kuja kuwakilisha uongo tu. So unaona anaitwa nabii wa uongo. Kwa hiyo vyote alivyo navyo ni vya uongo. Uwakilishaji wake wote anakuja kuwakilisha uongo. Anatumwa na shetani. Kibibilia nabii wa uongo anazaliwa kutoka Israeli. Naye atakuwa na sera katika kanisa, kwa maana itakuwa kanisa moja ulimwenguni, serikali moja, kanisa moja. Sera zake sasa zitaanza vipi? Sera zake zitaanza kuambia watu wamwaminie yule nabii wa uongo, yule mpinga Kristo ndiye Kristo. Kugeuza watu mioyo, kutoa watu kutoka kwa Kristo wakaanze kuangalia nabii wa uongo. Kama watu wanavyogeuzwa mioyo kutoka kwa Kristo wakaanza kuabudu sanamu ya Bikira Maria. Ndio kazi ya nabii wa Kristo, anapinga Kristo anaanza. Nabii wa uongo hajatokea, lakini kazi zake zinatendwa kazi na manabii wa uongo. Yaani watoto wale, kamiujiza ka uongo, ka utabiri ka uongo, kama fundisho ka uongo, ni matendo ya nabii wa uongo. Watoto wake wanatumwa kwanza.
Lakini hii tunayoongelea, yeye mwenyewe atastand, haitakuwa tena kuuliziwa. Munasikia sauti yake, anapaza sauti, muamini yule mpinga Kristo. Dunia yote inasujudia, hakika wewe ni-, na itakuwa ni miujiza ya hali ya juu. Maana Biblia inasema atatoa moto kutoka mbinguni kushuka duniani. Watu watakapoona vile watasema hakika wewe ndiye Kristo, hakika wewe ndiye Kristo. Kuwa chonjo na miujiza. Si kila muujiza unawakilisha Kristo. Shetani anaweza katenda miujiza, pepo inaweza ikatabiri, ikanena kwa lugha. Lila litakalotendeka kwa miujiza linenwe kwa lugha. Baada ya hayo yote anayotenda miujiza, baada ya hayo yote anayonena kwa lugha, arudie kwa neno, akufundishe neno rikanda borasi kanda karaborasi, arudie. Haleluya Bwana, arudie tena kwa neno, ambie watu kweli, afundishe watu kweli. Sasa wewe ukikataa eneo kama tunda la wokovu, sijui nikuite wewe ni nani? Maana hapa tutapewa makuu na Kristo. Watu hawaelewi. Lazima urudi. Kwa tukienda miujiza miujiza, kumbe nabii wa uongo aishaanza kutenda kitu fulani kwa mtu fulani, lakini neno ni kweli. Maana huyu hata kuja kusema kweli ni uongo tu. Tunaona anaitwa nabii wa uongo na mwingine anaitwa mpinga Kristo. Unatarajia nini? Sio kwamba sio kwenda kumpinga Kristo hapo. Unakwenda kusali Yesu Kristo leo anasema 1 2 3 4 amen. Unampinga Kristo tu. Unaenda kusali Yesu Kristo ambako wanaabudu ng'ombe, unaenda kumpinga Kristo. Haya yote ni maandalizi ya huyu nyama. Tabia ndiyo inayosababisha aitwe nyama. Atakuwa mkatili. Kama ni kuua ataua kweli. Kama ni kutoa mimba atatoa mimba kwa sana. Kama ni kugeuza rangi atageuza rangi za watu sana. Geuzeni rangi, maana kile alichopinga Yesu Kristo katika Biblia, yeye atakwenda kinyume na hicho. Mwanaume wa wana, mimi ni Kristo nasema. Hakuna shida, niliwaomba hivyo. Oa mwanamume mwenzako, oa mwanamke mwenzako, mpinga Kristo. Na anaanza kuandaa vitu vya rohoni ya vijivupu. Vinakuja kwa utaratibu zake. Kwa taratibu zake. Anaweza kaanza andaa hivi, tunaona mwanamume anaolewa na mwanamume, mwanamke anaolewa na mwanamke. Mpinga Kristo anatuma tuma maeneo, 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 shetani anatuma tuma ili tuhakikishe tuanze kwanza tunazoea. Tukishavizoea, atakapojinua mpinga Kristo, tutasema tushavijua hivyo. Kumbe wewe ndio Mungu wetu. Tulikuwa tumekandamizwa na hii Biblia. Imetuka, yani unaanza kuoa mwanaume mwenzako, unaanza kufanya mapenzi hadharani. Anasema Mungu anasema mjenge nyumba jamani, mapenzi yao kwa siri. Fanyeni mapenzi hadharani hapa, fanyeni kile. Anakuja kupinga kile kilichokuwa ndani ya Biblia kwa mafundisho ya uongo, kwa kukataa jina la Yesu Kristo lisiaminiwe, nabii wa uongo kutabiri na kufanya mambo yasiyofaa. Ndiyo siku ya mwisho. Sasa Yesu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mweza wa yote, mtakatifu wa watakatifu, mtu mwema, mwenye kweli yote. Kwa ule uwezo aliyokuwa nao akasema, nabii wa uongo sitakuachililia. Na wewe mpinga Kristo ni sitakuachililia. Nitawakamata ninyi wawili kwanza, kwa sababu mko katikati ya watu, mnapotosha watu zaidi. Anawafunga matita matita, Akawatupa katika ziwa la moto. Umo wanateswa asubuhi, mchana, jioni, milele na hata milele. Wanalia kusaga meno siku zote. Kwa hiyo mpinga Kristo asikudanganye kwa chochote. Haki sawa ya wanawake kuwa kama wanaume ni bure, ni matakwa ya kukupotosha. Usikubali kupotoshwa na mpinga Kristo na nabii wa uongo kwa chochote, kwa lolote, kwa yoyote. Bora wakukate kichwa kama unasimama kwa Kristo kuliko kukataa kukata kichwa eti nitamwabudu mpinga Kristo. Utateseka sawa sawa na asubuhi, jioni, usiku, na kutalia na kusaga meno, mateso milele na hata milele na hata milele. Baada ya hapo wametupwa hao katika ziwa la moto. Mungu anatuma malaika, maana Biblia inasema Mungu atatuma malaika wake kwenda kumkamata shetani na kumfunga na kumtupa katika lile ziwa la moto. Sivyo? Shetani anaenda kukamatwa. Tunaposema shetani anaenda kukamatwa, ana represent force zote malifiki yote ya kishetani, nguvu zote za giza, wachawi, mashetani, yaani niseme mashetani, mapepo wote walioasi kutoka mbinguni wanaandamana na shetani. Wajini, mahaba, makata, maimuna unaoabudu, Wote wanaandamana shetani, wanakamatwa, wanatupwa katika, stop it, wanatupwa katika lile ziwa, katika lile ziwa la moto. Wanateseka nao mchana, jioni, asubuhi, milele na hata milele. Hukumu yao imeisha. Wanadamu bado wanaishi. Sasa Ufunuo hapo hapo, tuangalie itakuwaje baada ya hapo. Ufunuo mstari wa 11. Tulikuwa mstari wa 10, tunaanza sasa mstari wa 11, 20, 11. Anasema hivi, tutashuka. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Yohana Ufunuzi akafunuliwa mambo yatakayokuwa baadaye. Tuangaliane mama. Akaonyeshwa mbinguni. Hii ni nini? Akaona kumbe kuna kiti cha enzi. Akaangalia akasema cheupe. Akaanza kuangalia kila kona, akasema tena ni kikubwa, na kuna mtu katika hicho kiti. Kuna mtu anayeng'aa kama jua katika hicho kiti. Kuna mfalme wa wafalme katika hicho kiti. Kuna Kristo katika hicho kiti, ambako sasa dunia hii ilipoona uso wake ikakimbia. Sema Bwana amen kwa Yesu Kristo. Mbingu, miti, vyote vikakimbia kuona uso wa Kristo. Yesu Kristo ndiye Mwokozi. Mwamini huyo, mwamini huyo. Huyo ndiye nabii aliyenena na Musa ya kwamba Mungu atatuma nabii kati yenu, mfuate huyo, ndio Kristo. Wanadamu mwaona wapi? Tuongoze Bwana, tuongoze Kristo. Mbingu ilipoona uso wake ikakimbia. Mbingu haiwezi kastahimili, dunia haiwezi kastahimili mbele za uso wa Kristo. Anapojifunua hakutakuwa kustahimili kwa miti, kwa mawe, kwa visiwa, kwa samaki. No, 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 no. Siku hiyo wakakimbia. Walipokimbia kukafuatilia kitu kingine kikatokea. Mstari wa 12, tushuke 12 haraka haraka kwa kusoma. Ukimaliza unaniangalia. Sitaki mtu akwenda mbali. Nikawaona nani Yusuf, nani Yohana huyu akasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Akaona tendo lingine limetendeka mbele ya kiti cha enzi, mbele ya ule uso unaokufanya nchi ukimbie. Wafu wote, wakubwa kwa wadogo, walemavu kwa wasiokuwa walemavu, kwa yatima kwa wasiokuwa yatima, kwa wanjane wasiokuwa wanjane, wazungu wasiokuwa wazungu, wa Afrika weusi, Waarabu, wote ulimwenguni wakasimama mbele za kiti cha enzi. Vitabu vikaanza kufunguliwa, vitabu vikaanza kufunguliwa. Haleluya! Vitabu hivi vinavyofunguliwa ni vitabu vya matendo. Unaishije katika dunia? Kwa maana hawa vitabu vilipofunguliwa wakaanza kuhukumiwa kulingana sawasawa na matendo yao. Hawa watu waliyatenda matendo wapi? Kuzimu? No. Waliyatenda matendo haya duniani kaburini? No. Waliyatenda matendo haya wakati wangali wanaishi duniani, wakati wangali na nguvu. Wameoa wanaume wenzao, wanaoa wanawake wenzao, wanaoa mapepo, wengine wanaoa mapepo na wanajua. Siongelee wale wanaokuja kuvamiwa usiku, huo ni uvamizi. Wengine wanajua kabisa wana mke mpepo na wanaenda naye kuzimu, wanafanya na mapenzi pepo. Wengine waliiba, wengine walisaidia wachungaji, wengine walisaidia waimbaji, wengine walisaidia Injili, Wengine walitusi, wengine walitoa mimba, wengine waligeuza rangi, wengine waliweka wigi, wengine waliweka lipstick, wengine walitusi, wengine walifanya mikorogo ya kila aina, mipodo ya kila aina. Walikuwa wa modo kwenye online, wanatembea na machupi kwenye ma TV, anatembea na kachupi, anatembea na kachupi. Oh, anapata pesa, mtoto wangu ameshakuwa maarufu, atasimama mbele za kiti cha enzi. Baada ya hapo Mungu anaanza kuhukumu kulingana na matendo. Yakiwa matendo yako uliyoyaishi katika kanisa yako sawa, utaingia katika ufalme wa Bwana. Kama matendo yako hayakuonekana kuwa sawa, Bwana anakukataa hapa hapa. Matendo, heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana hao watapumzika baada ya siku ya shida nyingi, baada ya ziki nyingi. Kwa maana nini? Kwa maana matendo yafuatana nao. Hakuna kitu ambacho kitakuokoa baada ya hapo. Umaarufu hautakuokoa siku ile, elimu haitakuokoa siku ile, uzungu unaojivunia hautakuokoa siku ile, weusi unaojivunia hautakuokoa, Uarabu unaojivunia hautakuokoa, Uindia unaojivunia hautakuokoa. Ni matendo mema utakayoyatenda leo, maisha utakayochagua leo ndiyo yatakayoweza kukuokoa. Watahukumiwa kulingana na matendo yao. Lakini hapa anasema hapa, akasema hivi, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Wafu na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo hayo yaliyoandikwa katika vitabu sawa sawa na matendo yao. Baada ya hapo bahari ikatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kadiri na matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Unaona mwisho wa mwanadamu? Unaona mwisho wa kupanda wa kuwa gugu katika kanisa? Unaona mwisho wa kuwa gugu katika ulimwengu? Ndio mwisho. Nataka niwe sera, ndio mwisho. Nataka niwe maarufu alafu na sasa unasahau Mungu, ndio mwisho. Na wafu wakafanya nini? Wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Baada ya kuhukumiwa, kuzimu nayo, bahari nayo ikasema, Mungu usinisahau na mimi nilimeza watu. Walikufa hupo wakati wanatembeza maboti wakafia huko. Wengine walienda kuogelea wakaliwa na mamba wakafia huko. Wengine walienda kuogelea mtumbwi ukaangukia wakafia huko. Na mimi niko na wakwangu, sitaki niende mwenyewe, na watapika hukumu wao. Kwa hiyo hata ujinyonge leo eti nimeasi hukumu ya Mungu nimekufa, utafufuka. Wamefufuliwa miaka milioni 20 iliyopita, Mungu anafufua tu. Miaka 700 iliyopita Mungu atakufufua tu. Miaka 2000 iliyopita Mungu atakufufua tu. Miaka 500, 2500 Mungu atakufufua tu. Miaka 50,000 Mungu atakufufua tu, ili ufesi hukumu. Hakuna haja ya kusema nitajinyonga alafu naishia ipo, bali ahadi ambayo uko nayo na nia na only choice ambayo uko nayo ni kuhakikisha unageuza maisha yako kwa Yesu Kristo. Kitabu kingine kikafunuliwa. Baada ya kufika kwenye kitabu, acha tuangalie kuzimu na mauti. Nao wakatapika wake. Nilifunga wengine hapa wakafia huko, chukua. Wengine wakafia mauti, niliua huyu, chukua. Baada ya hapo kuzimu, mauti naye akatupwa katika lile ziwa la moto. Baadaye kitabu kikaanza kufunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Sasa watu wakaanza kusomewa majina yao. Clutch, clutch, preza, ingia katika ufalme wa baba yako. Come, preza, ingia katika ufalme wa baba yako. Bawili, preza, ingia katika ufalme wa baba yako. Ana, preza, ingia katika ufalme wa baba yako. Joel, preza, ingia katika ufalme wa baba yako. Kitabu kikafungwa, ni nyote amkuandikwa. So unaona shuleni Wasiosikia majina yao ni wapandishe mkono mbinguni. Yaani wewe haujalipa hela za shule, nenda ukamwambia baba yako akulipie. Toka, toka, toka. Sivyo eh? Vinakuwa hata shule. Ile daftari ya presence. Attend si book yako. Jina lako limekosekana kule, wewe si mwanafunzi. Ulikujaje hapa? Kwa hiyo hatukujue, nenda. Sasa wale walioishi kwa matendo mabaya walikashifu Injili. Walikuja kanisani wakaota ndoto mbaya tu ya kishetani ya uchonganishi, wakadhani ndivyo alivyokuwa muumini, ndivyo alivyokuwa nani mchungaji. Huyo ni mchungaji, ni mchawi. Kila ninapolala namuota ananibaka. Kumbe ni shetani anakuja kuchonganisha. Kwa sababu ya hiyo ukamwambia mwingine, mwingine akasema sitaenda kwa hilo kanisa. Akamwambia mwingine, mwingine akasema sitafanya, sitacheka na yule mchungaji. Ukawa mtu wa kusababisha maovu juu ya watumishi wa Mungu. Unakosa kuandikwa. Nasema Bwana, ndio wakati huu mbona mimi nilikuwa natabiri na ubiri, kuone jina lako hapa. Ndio maana Kristo akawaambia wa mitume walipotumwa, nendeni katoe pepo, kafundishe, kapoze magonjwa. Wa mitume walipofika kule akamwambia pepo, wewe pepo ondoka, pepo akatoka. Wewe ugonjwa ondoka kwa jina la Yesu Kristo, wakaondoka. Wewe shetani inakukemea, shetani akakemewa. Ondoka, akaondoka. Yule na wewe akaondoka. Wanafunzi akasema hii kitu kinatumika bwana. Acha twende kwa furaha, wakaenda kwa furaha. Bosi, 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 Yesu Kristo master. Ndio. Master ndio. Hakika jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Nini imekuwaje? Tumetoa mapepo wakaondoka. Tumefukuza magonjwa yakaondoka. Yesu akawaangalia. Akawaambia kwamba msifurahi kwa kuwa vile mapepo yanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme wa mbinguni. Sivyo eh? Ndio maana Mkristo asijengwe kufuatilia miujiza. Mkristo ajengwe na neno. Sikatai kuponya mtu, lakini uponyaji utokane kwa Mungu. Usiasi uko mchungaji, uko mwalimu wa kanisa, umepewa karama na Mungu ya kuhubiri, ya kufanya, alafu ukaenda mimi nataka niwe naponya watu, ukaenda kwa shetani ukafanya hiyo ni miujiza lakini fake, alafu mwishowe hautakuwa katika kitabu hichi. Wewe ni nabii wa uongo, utatupwa katika lile ziwa. Lakini kama Mungu amekupatia karama ya kuponya, hiyo ndiyo ukifanya sawa sawa na Mungu utaponya watu na kitabu chako kitaandikwa, kwa sababu mponyaji wa kwanza ni Mungu, mponyaji wa mwisho ni Mungu. Lakini miujiza ninayoikataa kufurahia miujiza feki, kwa sababu unaona mtu amepewa keki leo na kuanza kutetemeka, shakaraboka shakaraboka, nimekula keki, nimekula keki, nimekula keki. Kesho ni mlevi. Huu ni muujiza. Kesho anaongea kwa lugha, anatusi Injili. Huyu ni Yesu. Kesho aliyekuwa anahubiri alibaka mahali fulani. Hilo ni Injili. Injili tulilopewa katika tunda la wokovu ni injili la amani. Haijalishi wangapi watakukimbia, kuwa na amani na kila mtu. Haijalishi ni wangapi watakucheka, kuwa na amani na kila mtu. Matendo ambayo yanaongelewa hapa, mtumishi wa kanisa la Bwana aweze akasimama kuteta mchungaji ama mtu yoyote. Unaposimama kuteta eti tunazungumzia tu, unateta, siku ya mwisho utaandikwa katika kitabu hichi. Unapokuwa katika kanisa hili, uhakikishe kubadilika na kuacha yote, ndipo utakaposomewa ukaitwa John Asola Senge present, ingia katika ufalme wa baba yako. Unaenda kufurahia na wengine. Sio kuja kanisani na kusikia neno halafu unaenda mitaani kuanza kukata viuno na mawigi na vitu vichafu na viweka eti tuko kanisani. Kanisa hili ni takatifu, bora watano kama tuna stand on standard ya Mungu kuliko 200 wanaotaka kuja kuharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishia hapo leo.